Akizungumza kwenye kilele cha siku ya sheria duniani katika kiwanja cha tennis wilaya Chake Chake kisiwani Pemba, Jaji wa Mahakama Kuu Zanzibar Abdulhakimu Ameir Issa amesema mfumo huo utarahisisha kuendesha kesi kwa haraka na kwa ufanisi.
Mfano kusema baadhi ya maneno hayakuandikwa ambayo niliyasema, au kuandikwa kitu ambacho hakikusemwa. Kwa hivyo tumefikiria kuondoa tatizo hilo kwa kuweka mfumo wa kurekodi mwenendo wa mahakama. Kwa hivyo hakimu au jaji hatakuwa na kazi ya kuandika, kazi yake kubwa itakuwa ni kusikiliza, na hii itazidi kuendesha kesi kwa uharaka, kwa sababu unaweza kusikiliza mashahidi wengi tofauti na unapoandika. Pengine ukiandika utasikiliza mashahidi wawili au watatu, lakini unapokaa na kusikiliza unaweza kusikiliza mashahidi sita kwa siku moja. Kwa hivyo mfumo huu upo na uko njiani unakuja, lakini kuna changamoto zake, na miongoni mwa changamoto hizo ni kuweza kucustomize huu mfumo uendane na lugha yetu.
Ali Haidar Mohamed ni mwakilishi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kisiwani Pemba, ameiomba mahakama kuendelea kuimarisha mfumo wa teknolojia kwa lengo la kurahisisha uendeshaji wa kesi.
Katika kuimarisha maeneo hayo ya teknolojia na ujengaji uwezo ili lengo na makusudio ya kauli mbiu iweze kufikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wetu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kama wadau wakubwa wa utendaji kazi wa mahakama, tayari tumeanza kuchukua hatua za awali za kusimika mfumo wa mkongo wa mawasiliano ili kurahisisha huduma ya intaneti kwa lengo la kuweza kuunganishwa na teknolojia hii. Ni imani yetu mkonga huu utasaidia sana kutoa huduma ya mtandao ambao utawezesha watendaji na wananchi kujiunga na kupata huduma bora ya kuaminika.
Wataweza kupata maamuzi ya kesi zao kwa njia ya mtandao, kutoa ushahidi hata ikiwa upo nje ya Zanzibar kwa kutumia njia ya mtandao bila kuingia gharama za kusafiri na kuja kutoa ushahidi mahala ambapo kesi yako inasikilizwa. Na kwa sababu hiyo ni pamoja na kuwataka majaji na mahakimu wote wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kazi kuwa na shauku ya kutenda haki, passion to do justice.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matari Zahor Masudi amesema ni lazima kwa taasisi za sheria zibadilike na kujiwekea mikakati ya pamoja na matumizi ya mifumo ambayo itarahisisha utoaji wa haki.
Taasisi zote za sheria lazima zibadilike na zijiwekee malengo madhubuti katika matumizi ya pamoja na uanzishaji wa mifumo mbalimbali itakayorahisisha utendaji kazi wao wa utoaji wa haki. Pia napenda kutoa nasaha zangu kwa viongozi wote wa taasisi za sheria kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kama vile wakala wa serikali mtandao katika uanzishaji wa mifumo ya TEHAMA katika taasisi zao. Hii itasaidia kukuza uchumi na kustawisha jamii. Kulinda na kuwepo kwa nyenzo za kutosha katika mifumo hiyo. Katika hili, serikali itatoa kila aina ya msaada ili kuhakikisha kwamba lengo la kuanzishwa kwa mifumo mbalimbali katika utoaji wa haki linafanikiwa.